Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea tena somo yetu mazuri kabisa haya kutokana na hii channel yetu pendwa ya Mangulingwa TV, na hii leo tunakuja na somo hili zuri sana. Hebu chukua hii. Kuna hizi mbegu za watu ambazo tumeshaelezea sana masomo mengi sana kutokana na hizi faida za hizi mbegu za watu. Chukua hii sadaka itumie, insha Allah itakusaidia. Kuna wale ambao wanakuwa na vidonda vidonda hivi au vidonda vya mdomoni au vidonda kwenye koo. Tumieni hii dawa ambayo ya hizi mbegu za uwatu. Chukua unga wa uwatu. Utapokuwa umeshapata unga wa uwatu, kinachotaka kufanya ni kitu kimoja tu, utachukua unga wa uwatu, utakuwa unachanganya na uji au unauchemsha, utakuwa unakunywa. Ni tiba nzuri sana kwa watu ambao wanakuwa na vidonda katika mdomo, na kusudia vidonda vya umu, sawa, vidonda ambavyo vinakuwa umu juu umu au hata kwenye ulimi. Kuna watu wanakuwa na vidonda tofauti tofauti, au wengine kuwa na tatizo katika koo lao, kuna kuwa kama vidonda vidonda. Tumieni hizi mbegu za uwatu, zitakusaidia. Jinsi ya kutumia nimeshakwambia, tafuta unga wa uwatu, tumia kuchemsha. Utapokuwa umechemsha vizuri, kunywa. Huwa unakunywa kila siku, asubuhi, mchana, jioni, glasi moja moja. Tumia kwa muda siku 3 mpaka siku 7. Au la hasha, pika uji wako vizuri kabisa, then huo uji utumie katika mtindo wa kuchanganya kijiko kimoja cha unga wa uwatu, utakuwa unakunywa na ule uji insha Allah ndani ya siku 3 mpaka siku 7 insha Allah biidhnillahi taala utakuwa ni mwenye kupona. Mwisho ni kuombe kama huja subscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka tupo hapa kwa ajili ya kutoa faida, na hizi faida tunazitoa ni free kabisa. Muhimu tu upate kuzisikiliza na uzifanyie kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.